Ugonjwa wa mafua mara nyingi unawasumbua watu wengi sana na kuwafanya wanakosa amani katika maisha yao. Leo nitakwenda kuelezea jinsi ya kuweza kutibu ugonjwa huu. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix. Ugonjwa wa mafua unaweza kusababisha hali ya kupiga chafya mara kwa mara na kupelekea kutokwa na mafua mepesi au mazito puani, kikohozi, homa kali na kuziba kwa pua. Dalili hizo hutokea ndani ya masaa 16. Kufikia saa 24 hadi 72, mgonjwa ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuambukiza watu wengine kwa sababu virusi vinakuwa viko vingi kwa mfumo wa majimaji yatokayo puani. Sasa twende tukaone dalili za mtu mwenye mafua: maumivu katika misuli, maumivu ya kichwa, homa kali, kupelekea kutapika ama kuharisha, kuumwa kwa koo, kupiga chafya mara kwa mara. Virus anayeambukiza mafua husambaa kwa njia ya hewa na mara nyingi husambaa kipindi cha baridi. Sababu zinazopelekea kupata mafua. Namba 1, uchafuzi wa mazingira, uvutaji wa sigara na mabadiliko ya hali ya hewa. Jinsi ya kukabiliana na mafua: kufanya mazoezi mara kwa mara, kutumia muda mwingi katika kupumzika, kufunika pua na mdomo wakati wa kupiga chafya na kunywa maji mengi. Na ikishindikana hapo ni kuonana na daktari kupata matibabu mbadala. Kuzingatia mambo yaliyozungumzwa hapo ni jambo la muhimu sana. Ulikuwa na mimi Keah, Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.